Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kufanya kama una mpenzi bahili, kama mambo yako hayaendi vizuri, haushiki pesa, unataka kushika pesa, basi itakusaidia sana kufanya hii dawa ukiwa nyumbani kwako, na haina vitu vingi ambavyo utavitumia, yani havina vitu vya kutumia. Kwanza utakiwa uwe na karatasi na peni. Karatasi yako lazima iwe karatasi nyeupe jamani. Tutafuta grass yoyote ile ambayo uko nayo ni vizuri sana ukatumia. Pia utatafuta coin. Coin zako zitakuwa za nchi tofauti tofauti. Alafu pia utatafuta sukari nyeupe jamani, sukari nyeupe kama nilivyosema. Ukishamaliza hapo sasa, tutachukua karatasi yetu hii hapo na peni yangu kama unavyoiona hii hapo. Kama huyo mtu unamjua, utamwandika jina lake hapo. Kama huyo mtu unataka kumwomba pesa unamjua, au mpenzi wako. Ila kama unataka kumwomba mtu ambaye humjui, nitakuelekeza namna ya kufanya. Ngoja nikate karatasi yangu mara mbili ili nikuelekeze ikiwa mtu ambaye humjui na mtu ambaye unamjua. Kama ni mpenzi wako, utamwandika jina lake Cute Flora, Cute Flora and Cute Flora. Hakikisha unaandika jina lake kuanzia mara tatu, yani mara tatu pekee yake utaandika jina lake. Ukishamaliza hapo sasa, nadhani umeona. Ukimaliza hapo utaandika sim, yani pesa yako ina simbo gani. Mfano kama pesa ya Kenya ina K shillings, utaandika K shilling. Kama Tanzania ina T shilling, utaandika T shillings. Kama ya Europe ina euro, utaandika euro, ile simbo ya euro. Kama ni dola, utaandika simbo ya dola hapo. Kama ni real, utaandika simbo ya real. Kwa hiyo utaandika hapo chini kabisa ya karatasi yako kama unaona nilivyoandika nusu hivyo yani. Kwa hiyo utaendelea kuandika, na katika kuandika utaandika simbo mara 3, 7, 11, 13, namba ambazo hazigawanyiki. Utakunja karatasi yako vizuri kabisa kama unavyoona hapo unavyokunja, na utakunja kwako hivyo hivyo. Sasa tunakuja kwenye upande wa pili kwa mtu ambaye humjui. Yaani wewe shida yako labda umetoka umekutana na mtu, naomba hivi, naomba hivi, naomba hivi. Kwa hiyo jinsi ya kufanya, utaandika jina lake, utaandika simbo za pesa, yani zile simbo zako utachanganya. Utaandika labda dola, T shillings, K shillings, utaandika euro, yani utaandika zote ambazo uko nazo, ambazo unazojua, pound, zote utaandika pale katika karatasi yako. Lakini katika kuandika hakikisha zinafika 3, 7, 11, 13, namba ambazo hazigawanyiki, ili uweze kushika pesa. Mtoto unatakiwa ushike pesa. Basi ukishamaliza hapo, ukishaandika, umeona nilivyoandika hivyo, nimekuonyesha kabisa nilivyoandika. Tutakunja karatasi yetu vizuri kabisa hapo, katika watu wawili tofauti, vitu viwili tofauti ambavyo nimeelezea. Kwa hiyo katika mtu ambaye, katika mpenzi wako na katika unataka mwenyewe tu ushike pesa. Utaweka glasi yako, na utatumia glasi yoyote ile uko nayo, utaweka maji. Hakikisha yawe full water, maji yajae kabisa katika glasi yako. Alafu pia tutaweka sukari, na hakikisha sukari yako iwe sukari nyeupe. Na kwa vile simbo yangu niliandika mara 11, utaweka vijiko 11. Kama umeandika simbo mara 7, utaweka vijiko 7. Kama umeandika simbo mara 3, utaweka vijiko 3. Ila kwa mimi kwa sababu nimeandika simbo yangu, simbo za pesa nimeandika mara 11, kwa hiyo nitaweka vijiko vikiwa full, yani kijiko kimejaa cha sukari mara 11. Kama unavyoona hapo, hii ni white sugar jamani. And then we just need coin. Kwa hiyo coin zako ni hizi hapo ambazo uko nazo, na unatakiwa ziwe coin za nchi za tofauti tofauti, lakini kama hauna nchi tofauti tofauti sio lazima jamani, it's not necessary. Ninategemea na coin ambazo wewe uko nazo. Kama una coin za nchi tofauti ni vizuri zaidi, ila kama hauna mwenzangu na mimi, basi tutumia coin ambazo uko nazo. Kwa hiyo utaweka katika maji yako na hazina idadi, utaweka zozote ulizokuwa nazo, utaweka kibao na katika maji yako.
Ukimaliza hapo utachukua karatasi yako. Sasa hapa katika karatasi nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Utaweka karatasi ya kwanza hii hapo, na hii karatasi ya pili ni karatasi ambayo unataka tu mwenyewe ushike pesa. Kwa hiyo katika kushika pesa utatoa ile karatasi ya mtu ambaye unamjua, ambao umemfanyia, labda mpenzi wako au kuna mtu unataka ukamwombe pesa, utamwekea, utaweka ile ambayo ya kushika pesa. Kama kushika pesa maanisha kama unafanya biashara au unashika pesa, kama unafanya hivi, lakini sio ukae tu nyumbani useme unashika pesa, hiyo mwenzangu haipo au shiki. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utatafuta kijiko chako kile ulichotumia kuwekea sukari, utakoroga. Lakini katika kukoroga, make sure you say everything which you have on your heart. Kwa hiyo utaongea vile wataka, yani you can spell it, yani vile wataka wewe ndio vile utakavyoongea. Sasa venye mi nataka, labda unataka mi nataka kufanya kitu fulani, kwa hiyo wewe utaandika, utasema hivyo, lakini vile mi nataka hivi utasema hivi. Kwa hiyo utakuwa unakoroga, una mix it by shaking side, lakini when you mix utakuwa unasema vile wataka. Sasa ukimaliza, make sure your paper should be down. Yaani ile karatasi ikiwa chini itapendeza zaidi. Utaweka chini ya nini hiyo? Chini ya glass yako. If you have a coin, you can put on the up of the coin because the paper can be up. So inaweza ikaja juu. Kwa hiyo ikija juu haifai. Kwa hiyo utaweka sehemu ya dirisha, sehemu yenye mwangaza, ipigwe na mwangaza. Kwa hiyo pia ili mambo yako yawe na nuru, pesa zipate pia. Alafu pia hakikisha kama maji yatakuwa yameharibika, yameisha, unaweza ukabadilisha. Unaweza ukatoa karatasi kama imeharibika ukaandika upya ukaingiza mule, ila coin ukatumia same coin ambazo umeziweka katika kifaa chako. Hakina siku maalum. Give me thumbs up and comment downstairs. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja. Bye.